Tuangalie ni watoto wangapi ambao bado mpaka leo hawajahusishwa na jambo hili la kukisoma kitabu cha Mola wao, bali utawakuta watoto wengi sasa hivi wanajishughulisha na mambo tofauti kabisa, mambo ya kuangalia ma TV, mambo ya kuangalia mipira, mambo ya kuangalia mamichezo ya ajabu ajabu ambayo kwenye Uislamu hayakubaliki, ambapo hili ni tatizo kubwa katika tarbiyatul islamia, katika yale malezi ya Kiislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, alimu auladakumul Qur'an, wafundisheni watoto wenu Qur'ani, wafundisheni watoto wenu Qur'ani. Na ana maana kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema haya, kwa sababu tunakumbuka Bi Aisha radhiallahu anha aliulizwa kutokana na akhlaqi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale Allah alipomsifu Mtume akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ewe Muhammad unayo tabia ya juu kabisa. Aisha akaulizwa, ni ipi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aisha akasema al-Qur'ani, ni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio inayomuweka mwanadamu katika mazingira yaliyo salama, mazingira ya kulitambua umbile lake kama mwanadamu. Atakula kisheria, atakunywa kisheria. Hebu wewe angalia tu wale ambao tayari watoto wamewekwa kando kabisa na akhlaqi hii ya kufundishwa dini yao, kufundishwa kitabu chao. Angalia jambo dogo kabisa la kula, wamkuta mtoto wa kila embe anakula na mkono wa kushoto, akinywa maji anakunywa na mkono wa kushoto, kwa sababu hana akhlaqi ya Qur'ani, hajafundishwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo maneno hayo yangemuelekeza namna ya kula, namna ya kunywa, namna ya kuvaa, kwa ujumla namna ya kuishi katika mfumo wake wote kwa ujumla wa maisha. Na ndio maana akhlaqi hizo zinaenda mpaka atakapofikia umri wa ukubwa. Wewe angalia leo ni wangapi watu wakubwa wa kila wanakula tu na mkono wa kushoto, na ukimuuliza nakwambia mkono ni mkono. Lakini maradhi haya yametoka mbali, na ndio maana sasa Mtume anatuelekeza ya kwamba alimu auladakumul qur'ana wa ahsinuhumut ta'dibi, wafundisheni watoto wenu Qur'ani na muwapambe kwa tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwamba kwa jambo hili ambalo tunaloendelea nalo kulifanya ni moja miongoni mwa mambo muhimu kabisa, hasa katika wakati ambao uliotuzunguka, wakati wa fitna. Huu ni wakati wa fitna. Maana yake ni kwa sababu kathratil juhala wa qillatul ulama, yani wajinga, ujinga ndio umekuwa uko mbele, ujinga ndio umezagaa, elimu ndio imekuwa chache. Kwa hiyo ukijaona ya kwamba elimu imewekwa nyuma, ujinga ndio umetangulizwa, basi jua kwamba hizo ni zama na fitna, hizo ni zama za fitna. Kwa hiyo kuna kila sasa sababu ya kuto kuipeleka fitna mbele, Bali inatakiwa fitna irudishwe nyuma, tuweze kutengeneza mazingira ambayo yaliyoharibiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi. Masahaba walipomuuliza Mtume, mal ghuraba, ni wakina nani hao watakao kuja kuonekana ni wageni huko mbeleni mwazama? Mtume akasema, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Katika riwaya, alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, wale ambao watayatengeneza yale walioyaharibu watu, yale walioyaharibu watu wao wakawa ni wenye kuyatengeneza, basi humul ghuraba, hao ndio wageni. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kuna kila sababu kwa yule ambaye ni mzazi, ni mlezi, aweze kuhakiki ya kwamba anasimama katika masuliyatihi, katika majukumu yake ya kuhakiki ya kwamba mtoto wake anampeleka katika misingi ya usomaji wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mtoto huyo aweze kukisoma kitabu chake, ili aweze kuishi maisha sambamba na maisha aliyoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowataka waja wake waishi kwa mfumo ule aliyoutengeneza yeye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwa ufupi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kututilia taufiki katika hili, na ikiwezekana alifanye jambo hili kuwa ni endelevu, ili watoto wetu pia waweze kupata tashjii na tahfizi, ili waweze kukithirisha na kuwa na nia na bidii ya dhati katika kukisoma kitabu cha Mola wao. Mi kwa ufupi niweze kusema wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu lak. Ndugu zanguni, kwamba huyu ni mtoa kalma wetu, ambao kalma hii ikiwa inatuhimizia masala ya kuwafundisha watoto, kwamba kuwafundisha watoto na dalili kama tulivyosikia kwamba kutegemeana na wakati tuliokuwa nao na zama tulizokuwa nazo. Tunamuomba Allah ajalie tupate wale ambao watakaokuwa ni wadhamini wa mambo kama haya, ili watoto waonekane kwamba ukiisoma dini yako na wewe kuna vitu ambavyo utakavyokutana navyo. Kwanza akhera yako itakuwa iko vizuri, lakini pia dunia yako kuna siku utakishika kitu ambacho umepewa kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah. Kwa sababu ndugu zanguni, kuna misabaka ambayo mbalimbali ambayo inafanyika duniani, si misabaka sahihi, ambayo tunatakikana watu tuwaelekeze watoe mali zao kwa ajili ya kushajiisha kitabu cha Allah ili kisomwe, kutegemeana na wakati tuliokuwa nao. Wakati tuliokuwa nao kukisoma kitabu cha Allah ni vigumu. Ndio maana utakuta watoto wengi wanajiandaa na mipira kwa sababu wanajua tayari ni uchumi ulioandaliwa na watu na unawadhani kweli. Sasa na sisi tukiandae kitabu cha Allah, Allah awape taufiki wale ambao wanaoona jambo hili kwamba wanalitekeleza, walitekeleze mara kwa mara, kuandalia watoto hadia, bali ifike kuwajali hata wale walimu wanaosimamia mambo kama haya, ili waweze kuweza kulisimamia jambo hili kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo ndugu zanguni, kutegemeana sasa na muda wetu na wakati wetu umefika. Kuna utaratibu hapa kwamba kanuni kwamba isome kwanza Qur'ani tuisikie sote, alafu ndio tunaingia kwenye jambo letu. Mimi niseme jambo kutegemeana na muda wetu tayari umetupa mkono. Yule atakayekuwa wa mwanzo kuisoma Qur'ani, huyu huyu ndio atakuwa akatusomea sisi Qur'ani kwa siku ya leo. Hilo ndio ambalo itakuwa kwamba ili tuweze kuchunga muda, kwa sababu yule anayesoma Qur'ani inawezekana akatumia dakika hata 10. Sasa kutegemeana, tuna watoto 100 wote wanahitajia kusoma hapa. Tuna watoto wa Qur'an, kadhalika tuna watoto wa hadithi. Kwa hiyo tuna jopo kubwa, na kila mtoto hapa anatamani na yeye aje asome hapa mbele, bali tumeteua tu hivyo. Sisi madrasa imekuwa ni kubwa, wote wanahitajia wasome. Sasa kutegemeana na muda wetu, nianze kumuita wa mwanzo wetu kabisa kutusomea kitabu cha Allah, ambayo kuanzia nikiwa ni juzu amma insha Allah, na tutakuwa na asila hapo hapo insha Allah. Kwanza wa kwanza kabisa Bashiri.